Ukikaa na wanachama kwenye ngazi za wilaya na majimbo wanafurahia uchaguzi ulivyofanyika. Kuna watu wachache ambao mirija yao imekatwa baada ya viongozi wapya kuingia madarakani. Hao ndio wana kinyongo. Wanataka watuletee mgogoro. Na nataka nitumie nafasi hii kuambia we are not weak. Mnanifahamu mimi, I'm not weak. Yaani mjue kabisa. We will not tolerate hayo mambo. Tunataka turudi kwenye ajenda za wananchi. Na zipo. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kujivunia. Uchaguzi bora kabisa. Sasa kama unapenda demokrasi, umeshinda kwenye demokrasi. Chama chenu chote kimeshinda, kimeonekana kwenye uso wa dunia. Walikuwepo mpaka mabalozi wa China siku ile, wamelala ukumbini. Tumeonesha dunia kwamba hivi kumbe wa Afrika tunaweza kufanya kitu cha kistaarabu, mtu hata asikwaruzwe. Ni jambo la kufurahia. Watu wengine wanatoka. Sasa nini kilichokuwa kinatakiwa ndugu zangu? Si tulitaka uchaguzi ufanyike, wanachama wetu waamue. Wameshafanya maamuzi. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu. Mimi mnanifahamu tangu nikiwa mwenyekiti wa vijana. Mimi sina kinyongo na mtu yoyote, wala sihitaji mtu yoyote hata ambaye hakuniunga mkono aniombe msamaha. Kwa lipi? Kwa sababu alitumia demokrasia yake. Mimi Mungule rafiki yangu hakiniunga mkono na aliniambia mambo mabaya. Sina kinyongo na wewe, call me anytime na nitachukua jambo lako kama ninavyochukua jambo la mtu ambaye aliniunga mkono. Nikiwa kwenye position ya kukupendekeza Mungule uwe mtu fulani, sita sita hata dakika moja kwa sababu hukuniunga mkono. I'm a democratic person. Na ndio maana niko Chadema miaka yote. Sikilizeni ndugu zangu, mimi nilikuwa na kina Silinde. Tulikuwa na vijana wengi ambao tumekuwa nao, wengi wameenda CCM wamekuwa viongozi. Nilibaki Chadema kwa sababu naamini kwenye hiki tunachokipigania. Sio kwa sababu sikupata nafasi CCM wala sikuwahi kushawishiwa, nimeshawishiwa sana. Kwa hiyo leo nikichukia kile tunachokipigania ninapokiona nitakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa mimi narudia maneno niliyoyasema tulivyofanya press conference Dar es Salaam. Tutateua mtu sio kwa sababu alituunga mkono, tutateua mtu kwa sababu ya uwezo wake. Hatutakuwa na upendeleo. Kama unastahili kupata viti maalum na tunavyo, utapata wewe unayestahili. Sio hiki, sio hatutafanya hivi kwamba watu fulani wana viti maalum vya kudumu. Hiyo ondoa kabisa kwenye mbele yangu na mbele ya Lissu na viongozi tuliowachagua, hilo halitakuwepo. Wakina mama mjue mna fursa sawa na haki sawa. Kwa kama kuna watu walikuwa wanajua wamejenga mzinga, sasa huu mzinga tunaushusha chini, wote tunaanza pamoja. Na we have to be very clear kwenye hili. Kwa ndugu zangu, kwa kifupi sana niseme mambo ya uchaguzi tumeyamaliza, tumetoka washindi wote kama chama, tusonge mbele. Nafikiri kwenye uchaguzi nilitaka niliseme hilo kwa kifupi sana, kwa sababu tukiingia hapa tuache kujadili mambo makubwa, tuanze kujadili, tunawapa CCM relief kubwa sana. Na wakishaona hivyo watafuel huu mgogoro. Wana dola, wana fedha, watawapa watu hela. Utataka kumbeba mtu hivi atageuka atakuwa hivi, ukitaka kumfanyia hivi atafanya hivi. Kwa sisi tutakuwa tunafukuzana humu ndani kwa ndani badala ya kufikiria operation kubwa iliyoko mbele yetu. Tumemaliza uchaguzi, hatuna muda wa kupoteza. Tumekwenda kwenye retreat siku 6. Tumeyazungumza haya mambo, viongozi wakuu wote wakiwepo, wajumbe wa kamati kuu. Tumetoka tumeseti agenda, na agenda yetu inazungumzika. Mmesikia, hata kama wanaizungumzia negatively, lakini sasa wanazungumza agenda ya Chadema. Tumetoka na no reform no election, ndio kila siku Wasira anaimba. Leo mliokuwa mnafuatilia asubuhi ndio Makalla anazungumza. Leo kila wanazungumza agenda ya Chadema for the first time. No reforms no election. Wakiizungumza kwa kejeli ndio wanayoizungumza. Na mimi nawaambia, amesema amani. Sisi ni watu tunatumia brain.